Huyo Hanstone anakuja Konde Gang. Watu wajipange nakwambia, kwa sababu yule dogo unajua kula alikuwa ameenda fotokopini. Na ufotokopini walitakiwa wamtambulishe huyu kijana, huyu msanii. Ni msanii mzuri, alafu anaandika vizuri sana. Mnifahamu? Sasa wao wakawa wanamtumia kuandika, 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 lakini Harmonize ni mtu ana huruma sana. Akaona mtoto watampoteza kipaji.
Wapo watu ambao wanadhani kwamba Harmonize anaongeza msanii mwingine, lengo kubwa ni kushindana na upande wa pili.
Ashindane na nani? Kuna kushindana na Harmonize au wao ndo wanataka washindane na Harmonize? Alafu kanisikilizisha nyimbo Harmonize ameimba na Burna Boy. Wallahi billahi, tena kamuimbisha Kiswahili bro. Nimesikia kwenye gari yake mwenye live. Nimesikia kwenye gari yake mwenye live. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.
Yes, bwana, kwenye PTVTanzania leo nimeona nipige story hapa na Blaza kama mnavyomuona Ostaz Juma Namusoma, na jana bwana bro aliingia mjengoni pale Konde Village, nadhani wengi mmeona Ostaz Juma akiwa ndani ya mjengo wa Harmonize. Nikaona leo tuzungumze bwana, ameona nini pale, mambo gani ambayo amejifunza pale nyumbani kwa Harmonize, au sio? Bwana Blaza Ostaz Juma Namusoma, habari saizi?
Poa, mambo?
Salama kabisa, kwema?
Kwema, alhamdulillah, nashukuru.
Kama kawaida.
Ya.
Bwana, hongera sana. Niliona bwana jana ulifika kwa mdogo wako bwana pale mjengoni Konde Village. Hongera sana.
Nashukuru, ni kitu cha kawaida na nimeona ni jambo zuri kufika pale kwa sababu harakati tunazozifanya ni kubwa na lazima kuna mambo lazima tukae na mdogo wetu mshauri kama, lakini nimejikuta mambo niliyakuta kule ni mambo makubwa sana. Watu wajipange. Hamu ana vitu. Ay, ay, ana mawe.
Mawe hayo mzee.
Ya hatari. Tumezungumza mambo mengi sana. Wallahi tumezungumza mambo mengi sana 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 sana, na nikaona harakati alivyojipanga. Watu wajiandae bro. Wallahi kwanza nataka niwaambie Watanzania na sio kwa Watanzania. Kuna msanii anaitwa
Hanstone.
Hanstone. Huyo Hanstone anakuja Konde Gang. Watu wajipange nakwambia, kwa sababu yule dogo unajua kula alikuwa ameenda fotokopini. Na ufotokopini walitakiwa wamtambulishe huyu kijana, huyu msanii. Ni msanii mzuri, alafu anaandika vizuri sana. Mnifahamu? Sasa wao wakawa wanamtumia kuandika, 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 lakini Harmonize ni mtu ana huruma sana. Akaona mtoto watampoteza kipaji, anataka kumchukua na anamchukua. Na nataka niwaambie Tanzania, si kwa yani Harmonize kumchukua Hanstone si kwamba anataka kupambana au kushindana na, kwa sababu hashindani na mtu, kwa sababu sasa hivi Harmonize ndio yuko juu. Umenifahamu? Labda wao ndio wataki kushindana na yeye. Kwa anachotaka ni kuokoa kipaji cha huyu mtoto. Umenifahamu? Harmonize atakiokoa kipaji cha huyu mtoto kwa sababu wanataka kumpoteza. Ni miaka mingapi imepita mpaka sasa hivi hawajamtoa?
Kwani alikuwa chini ya lebo ya mtu?
Walikuwa kule photocopy wanataka yani kule photocopy ilitakiwa wao ndio wamtoe yule Hanstone kabla usio wanamsema sijui nani yule.
Huyo.
Akapotea naye asikiki kwa nyimbo yoyote ile. Kuna msanii ambaye wanajitahidi kupush lakini asikiki kwa chochote kile. Kwa hiyo wakamtoa huyo, lakini huyo Hanstone ni msanii ambaye anakuja Konde Gang. Umenifahamu? Ni msanii anayekuja Konde Gang.
New member in town.
Bro, hizo nakupa za ndani hizo. Za ndani hizo. Yeye mwenyewe hajasema, lakini mimi mwenyewe nimeropoka tu.
Niliona pia jana Harmonize aliposti pale kwenye Instagram yake, kuna maneno ambayo aliandika pale, lakini pia akamtagi Hanstone pale.
Ndio maana kwamba hivi kijana anakuja Konde Gang. Konde Gang.
Kuungana na chama la Konde Gang kwa mara ya kwanza kabisa, Hanstone ndani ya mjengo.
Kwanza ukiwa pale ni Konde Gang umefanikiwa. Pale unatakiwa uwe na subra na adabu na heshima. Umeona? Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa walifikiri kama wakiondoka pale kwamba wakadanganywa kwamba watawini, watafanikiwa, lakini hamna kitu, wamefeli.
Nadhani hata juzi Harmonize akiwa kwenye show yake pale Mbagala za KM alizungumza kwamba kuna memba wawili lazima watambulishe kwenye lebo ya Konde Gang.
Hanstone Hanstone. Yeah.
Okay.
Kijana anaimba yule bwana.
Sawa, lakini umekanusha kwamba Harmonize anamtambulisha Hanstone, lakini kwamba sio mashindano haya. Wapo watu ambao wanadhani kwamba Harmonize anaongeza msanii mwingine, lengo kubwa ni kushindana na upande wa pili.
Ashindane na nani? Kuna kushindana na Harmonize au wao ndo wanataka washindane na Harmonize? Hakuna kushindana na Harmonize.
Kama hizo
Harmonize anachokifanya ni kusaidia yani ni kukua kipaji ambacho kinatakiwa watu wanataka kukipoteza. Anakiokoa na kukivumbua na kukilea kipaji cha mtoto ambaye wanataka kumpoteza. Harmonize hashindani na mtu, ila wao ndo wanataka kushindana na Harmonize. La Harmonize level zingine bwana brother. Nishakwambia toka juzi sijui lini nimekuambia kwamba baada Burna Boy ni Harmonize. Baada ya Harmonize ni Wizkid. Maneno hayo hayatobadilika mpaka kufa, na Burna Boy ajipange. Alafu kanisikilizisha nyimbo Harmonize ameimba na Burna Boy. Wallahi billahi. Tena kamuimbisha Kiswahili bro. Nimesikia kwenye gari yake mwenye live. Umeona? Burna Boy, yani Harmonize ameimba na Burna Boy, kaimba na wasanii japo hajataka niseme, lakini nikiwataja hapa watasema uongo, lakini kweli kaimba na Drake, acha na wa photocopy anadanganya watu kila siku. Nimeimba na Wizkid ngoma mwaka wa 8 sasa hivi haijatoka mpaka leo.
Kwa hiyo Harmonize na ngoma na Drake.
Brother, nimesikia mwenyewe kwa masikio yangu na Drake America.
Harmonize na Drake
Umeona? Ni video tu ndio bado, lakini saa Harmonize hakutaka kuiachia hiyo ngoma, akaona kwamba nisikaachia ngoma hii kabla ya video, anataka afanye video kwanza. Na mpaka message nimeona message anataka na Drake kuhusu mambo ya video. Nimeona kila kitu. Yaani Harmonize bwana kajipanga brother. Yaani mwaka huu nilisema mwenyewe kwamba mwaka 2023 Harmonize kafanya vizuri, mwaka 2024 ni Harmonize, na bado 2025 atakuwa ni Harmonize, 26 hivyo hivyo mpaka kuendelea mpaka na staff muziki. Hakuna atakayempita Harmonize.
Sawa. Nadhani unafahamu kabisa ama una kumbukumbu zako kichwani. Kuna baadhi ya vijana ambao walikuwepo pale Kondegang ama wasanii walikuwepo pale Kondegang. Alikuwepo Chidi, alikuwepo Kili, alikuwepo Angela. Wasanii watatu hawa, lakini nadhani huyu mwingine ni Country Boy. Wasanii wanne walikuwa pale Kondegang, wote waliondoka. Je, uamuzi wa Harmonize kuongeza wasanii wengine wawili, tutegemee labda kuona mambo kama yale ambayo yalitokea?
Sikiliza nikwambie kitu. Ukiwa ni msanii lazima, yani ukiwa ni msanii usifikiri siku hiyo hiyo utakaposainiwa katika lebo ndio siku hiyo hiyo utakuwa ni msanii mkubwa ujulikane duniani. Lazima uwe na subra na adabu. Subra na adabu ndio itampeleka msanii mbali. Umeona? Hata huyo Hanstone anayekuja lazima anajua kuna uvumilivu na kuna subra. Umeona? Lakini uvumilivu wa huko alipokwenda kule photocopy umekuwa ni too much. Umeona? Imekuwa ni too much. Umenifahamu? Wale unajua msanii ukiwa na tamaa, yaani unakuwa labda Kondegang, lakini bado macho yako na akili yako bado sijui sehemu nyingine, huwezi wini. Ukienda Kondegang, kaa Kondegang, fanya mziki, fanya maisha, utafanikiwa.
Hakutakuwa na yale mambo ambayo Angela sio anasema hivi, sio Kili anasema hivi, mara sio tulikuwa tu.
Sikiliza bwana, Harmonize hana neno. Kama utadanganywa kivyako, kuna watu walidanganywa wakafikiri watafanikiwa, ona sasa hivi wamefeli maisha. Lakini hao wanaokuja watajua kwamba wenzetu wamebugi nini mpaka wakafeli. Kwa hiyo hao watajua kucheza na maisha. Watajua kucheza na maisha.
Watajifunza kwamba labda Angela alifeli wapi na akaondoka.
Na mpaka sasa ikafeli. Kwa sasa hivi wanatamani kurudi wao wenyewe, wanatamani kurudi, lakini ndio hivyo jamaa kakaza.
Wale walioondoka wanatamani kurudi Kondegang.
Wanatamani sana kurudi, lakini jamaa kakaza, sema kama kilichoondosha ni nini? Naleta wapya.
Wanakumbuka maisha,
wanakumbuka mema na wanakumbuka mazuri.
Labda memba wa pili ni nani ambaye ataungana na Hanstone pale Kondegang?
Au sitomtaja. Sitomtaja.
Unaweza kutupa za ndani kidogo, lakini
Sio huyo, siwezi kumtaja.
Wa kike au wa kiume?
Subiri, nimemtaja yule ambaye yuko ufotokopini kwanza, ambaye ufotokopini wamemtumia. Nataka wapate salamu zangu kwamba jamaa anakuja Kondegang. Hanstone, Kondegang, yeah.
Sawa, Harmonize sawa, kama ulivyosema kwamba Harmonize tayari kabisa mikakati ya kumsogeza Hanstone kwenye lebo ya Kondegang. Tutegemee nini sasa kwa Hanstone baada ya kuingia pale mjengoni?
Tegemeeni ngoma baada ya ngoma, ngoma baada ya ngoma, ngoma baada ya ngoma. Kwanza sasa hivi nimeona mpaka chatting za Rick Ross. Anataka kuingiza, anataka remix ya ngoma ya Ibra. Maana Harmonize alivyo post tu.
Rick Ross akaipenda hiyo ngoma.
Ya dharau.
Ile ya dharau. Rick Ross akaipenda. Yaani bwana jamaa wako mbali sana sasa hivi. Ya wako mbali sana, make wao zimekuwa ndio gumzo tu huko Marekani wapi, Harmonize, Harmonize, Konde Gang, Konde Gang. Acha bwana, acha nisiongee mambo mengi bro. Ah, nisiongee mambo mengi, nitamaliza utamu. Nitamaliza utamu.
Ulivyokaa pale Konde Gang, ulivyochunguza tangu jana mpaka leo, au sio? Umegundua nini kikubwa zaidi pale Konde Gang ambacho wasanii wengine hawana na wanapaswa wajifunze kwa Harmonize?
Kwanza ni heshima. Harmonize ni kijana ambaye ana heshima sana, ana respect. Pili, ana future ya mambo ya mbali sana, yani anataka kukuza muziki. Hebu nikuulize swali. Zamani watu walikuwa wakiimba Kiingereza, watu wanawazomea, ah, anaimba Kiingereza, anaimba Kiingereza. Lakini jiulize, mbona Harmonize anaimba kwa Kiingereza lakini watu wanakubali? Eh? Kwa ni kitu ambacho jamaa ana nyota kipekee kusema kweli. Jamaa ana nyota kipekee na anafanya vitu vya kitofauti sana. Kwa sababu zamani kulikuwa hamna mambo ya kuimba kwa Kiingereza. Ukiimba kwa Kiingereza unachekwa, si ndio? Na ngoma haiendi popote. Lakini Harmonize ndo amekuja kuanzisha vitu vya kuimba kwa Kiingereza na ngoma zikapenya na watu sasa hivi wanamuiga Harmonize. Ukisikia hata huko photocopy Dynamo akiimba kwa Kiingereza, Dynamo anamwiga nani? Harmonize. Kwa anafuata nyota za Harmonize. Ndio wa kwanza kuimba Kiingereza, ngoma zikapenya.
Na hata juzi alizungumza Mbagala akasema kwamba nazungumza Kiingereza ama naimba Kiingereza, sijui nimejuajuaje hii lugha hii.
Ndio jiulize. Anaitwa Harmonize. Harmonize. Anaitwa Harmonize. Harmonize. Huyo ndio
Jana niliona umefurahi sana bwana ukiwa naye pale sebleni kwa mara ya kwanza uliingia mjengoni kwa Harmonize, na Harmonize alifurahia sana ile kauli yako ambayo ulizungumza kwamba Burna Boy ajipange sana. Unadhani kwa nini Harmonize alifurahia sana? Alicheka sana.
Kwa sababu anajua kwamba mambo anayotaka kuyafanya watu watafurahi. Kwa hiyo mimi nawaambia kina Mama Mia huko Scotland kwamba jipangeni Mama Mia. Waambie watu wa Scotland kwamba Harmonize huwa kwanza anaenda kufanya show Arena. Msanii wa kwanza kutoka Tanzania atakayefanya show Arena ni Harmonize.
Pale 02.
Yes, Harmonize. Sitaki niongee mambo mengi brother. Watu wa London wajipange kwamba Harmonize anaenda kufanya show Arena, kitu ambacho Dynamo hajawahi kukifanya. Kitu ambacho Dynamo hajawahi kukifanya. Ndio maana kwamba hivi hizi ngoma anazoimba Harmonize kwa Kiingereza zimepenya jamani. Nyinyi mnaimba mapenzi mapenzi, kila siku mapenzi mapenzi, makiki ya kijinga jinga.
Muda mwingi Harmonize akienda Marekani kupiga show, kuna watu ambao wanasema kwamba bwana Harmonize hana uwezo wa kupiga show Marekani, hana uwezo wa kujaza kumbi za Marekani. Wengi wanasema kwamba Harmonize akienda Marekani anapiga show kwenye bar.
Anayesema hivyo nani? Mimi sija kusikia mtu akisema hivyo. Labda mpungufu wa akili. Asiyekuwa na akili ndio wala anasema hivyo. Labda kwa sababu sehemu wanaopiga show watu lazima waburudike, wanywe na nini. Labda watu wamezoea kama Dynamo anavyoenda kupiga show kwenye mabando wanafikiri Harmonize ana nani? Hayo anayesema maneno hayo ni mpumbavu, hana akili. Hajui thamani kwa hiyo maana mpaka mtu anatoka hapa kwenda Amerika kwenda kufanya show watu wameshajipanga bana. Sio kama Dynamo anaenda kupiga show kwenye jua. Kwenye jua kali ile fungu ile wale watangulizi ndio yeye.
Neno moja kwa Hanstone.
Hanstone ni msanii mzuri. Hanstone ni msanii ambaye anajua kuandika. Hanstone ni msanii ambaye yuko vizuri. Yuko vizuri sana. Namkaribisha Konde Gang. Karibu sana. Fanya mambo yako huko angempoteza. Mimi nasema kwa Hanstone kuja Konde Gang pale ndio panapomfaa.
Sehemu yake sahihi kabisa.
Sehemu yake sahihi. Atakapofanya mziki ni pale. Hanstone, Konde Gang, pale ndo mahala ambako anastahiki.
E bwana, huyo ni Blaza Ostaz Juma Namusoma, amezungumza vitu vingi sana kwenye PTV Tanzania kuhusu ujio ama utambulisho huo ambao muda sio mrefu utawekwa wazi wa mwanamuziki Hanstone kwenda pale kuungana na Ibra Chinga ndani ya lebo ya Konde Gang, au sio? Japo akina Angela, Kili, Chidi, Country Boy waliondoka pale, lakini tuendelee kufuatilia game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani kuna mambo mengi ambayo tutayaona kutoka kwa Hanstone akiwa pale mjengoni Konde Gang, au sio?
Konde Gang, Konde Gang anaitwa Harmonize.
Harmonize.
Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.